Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, Mtanzania mwenzangu. Bwana amenipa ujumbe ambao ni kwa ajili yako. Nipo hapa kwa ajili ya hilo, sina kitu kingine. Ninaomba nijitambulishe kwako tena kwa mara nyingine na nyingine tena. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Amulike Mwangoje, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Kilimanjaro, wilaya ya Siha, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kunipa nafasi ya mimi kuweza kukuletea ujumbe ambao Mungu amenipa. Sina kitu kingine zaidi ya hiki ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yetu sisi wa Tanzania, hasa mimi na wewe. Kwa hiyo sina kingine, hebu ninaomba upokee ujumbe huu ambao Mungu amenipa kwa ajili yako. Funika macho yako tuombe na kushukuru Yesu kwa ajili ya ujumbe huu. Asante, umenipa kibali hiki niulete ujumbe kwa Watanzania wenzangu na watu wote walioumbwa kwa makusudi yako. Asante, ninaomba Bwana ujumbe huu ukaufikishe na ukawe ni ujumbe wenye kuimarisha na kujenga katika kila eneo kama Mungu wewe upendavyo. Roho Mtakatifu nitumie kama wewe upendavyo, sivyo kama nipendavyo mimi. Kila neno nitakalolisema litoke katika uweza na mamlaka yako Roho Mtakatifu. Katika Yesu Kristo Bwana wetu naomba na kushukuru. Amen. Leo ninao ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili yako Mtanzania. Wakati nimekaa nikawa na tafakari nini ambacho nitakiwa nikifanye na nini kusudi ambalo Mungu ameweza kuniamuru kweli na mimi niweze kulifanya. Lakini nina ujumbe ambao ni wa kipekee tena wa ajabu, wa ajabu mno. Na nikawa najaribu kumuuliza Mungu kwa nini Mungu ameweza kunipa ujumbe huu. Mungu akaniambia viko vilio vingi sana ambavyo nimevisikia kutoka kwa wanadamu. Yawezekana ni kwako pia, wewe unayenitazama, wewe unayenisikia, una kilio hiki. Lakini ujumbe wenyewe ni huu ambao Mungu aliweza kunipa. Yawezekana unaweza ukaniponya mimi pia, una uwezo ukakuponya na wewe pia ukikubali kuupokea. Ni ujumbe unaosema, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Ni ujumbe unaumiza, lakini pia Mungu ameuleta kwa makusudi. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Injili ya Marko sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12. Nasoma kutokana na muda wetu, tukimbie hapa. Anasema, akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordan. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea. Akawafundisha tena kama alivyozoea. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandikia hati ya talaka na kumwacha. Alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, na hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Ni ujumbe ambao Mungu amenipa hapa. Naomba niseme kwa haraka na kwa kifupi. Naomba uwe makini kunisikiliza mtu wa Mungu juu ya ujumbe huu. Mungu ameuleta huu ujumbe kwa kusudi la kuniponya mimi na kukuponya wewe.
Ndoa zikipona ni kusudi, kusudi la Mungu na ni mpango wa Mungu. Utangulizi wa kitabu hiki cha Injili ya Marko, mwandishi wa kitabu hiki ni Marko. Huyu hakuwa miongoni mwa wale thenashara, wale 12 wa Yesu. Thenashara tafsiri yake ni 12, wale mitume 12 wa Yesu. Huyu hakuwa miongoni. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Petro, alafu baadaye akawa mwanafunzi wa Paulo. Ndipo ukiangalia sehemu nyingi katika vitabu vya alivyoviandika, nyaraka alizoziandika Paulo, anasema na Marko awasalimia, ndiye huyu. Huyu alikuwa ni mtoto wa mwanamke mmoja aliyeitwa Mariamu wa pale Yerusalemu. Marko naye anajaribu kuandika juu ya changamoto za huduma ambazo Yesu alikutana nazo katika huduma yake, matatizo na mapungufu yaliyokuwepo kwenye huduma aliyokutana nayo katikati ya watu aliyokuwa akiwafundisha. Na hasa jambo kubwa ambalo Marko pia analijaribu kulieleza, tatizo lililokuwepo kubwa kwa watu ni usumbufu wa ndoa. Ndoa kimekuwa ni kilio kikubwa sana katika ulimwengu wote. Ndoa kumekuwa na maumivu makubwa. Kwenye ndoa kumekuwa na vilio vingi sana. Vilio viko vingi kwenye ndoa. Kwenye ndoa kumekuwa na maumivu makali sana, lakini watu wengi hawajajua sababu kwa nini kuna ndoa, kuna vilio vikubwa sana kwenye ndoa. Mpango wa Mungu kulitengeneza kanisa. Kanisa limekamilika kwenye ndoa. Ndoa ikiwa kamilifu, kanisa limekamilika. Lakini ndipo shetani akagundua kwamba kumbe ndoa ndilo kanisa, na akagundua kanisa, ndoa ndicho kiunganishi kikubwa juu ya mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Sasa ili niweze kufanikisha kuharibu uhusiano wa mwanadamu na Mungu au kuliharibu kanisa la Mungu, akaamua kwamba ili niweze kufanikiwa kuliharibu kanisa lazima niipige ndoa. Shetani ameingia kuipiga ndoa, na akifanikiwa kupiga ndoa amefanikiwa kuliharibu kanisa, amefanikiwa kuharibu mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Maana ndiko kuna vilio leo. Leo hii utasikia watu wanasema maneno mengi. Oh, sisi tunadai haki, tuna haki, haki, tunadai haki, haki iwe sawa kati ya wanaume na wanawake, haki iwe sawa. Yote hayo ni uharibifu wa mahusiano ya Mungu na mwanadamu, ni uharibifu wa kanisa. Ndoa ikiharibika, hakuna mahusiano mazuri kwa kanisa. Kanisa limeharibika. Na asilimia kubwa, wewe unayenitazama na unanisikia, wewe mtumishi wa Mungu uliyepo popote, fanya utafiti huu, utagundua kanisa limeungamanishwa na ndoa. Ndoa ikiwa kamilifu, kanisa limepona. Kwa mazingira kama haya, nataka niseme na wewe Mtanzania, nataka niseme na wewe mtu wa Mungu ya kwamba kwa habari ya ndoa, ndoa ikiharibika, kanisa limeharibika. Mara nyingi kumekuwa na vilio vikubwa sana ndani ya kanisa kwenye ndoa. Fuatilia mahali popote, kanisa lolote, utakiona kilio kikubwa kilichotawala ni ndoa. Leo hii utasikia watu wamepigana nyumbani, mtu akiwa anahubiri, hata kama ni mchungaji, nakuta mama huko amenuna. Hata wewe mchungaji unayenisikiliza, unayenitazama, naomba nikwambie, kama nyumbani kwako hujakaa salama na mke wako, hata mahubiri yako hayana baraka kwa Mungu. Mungu amesema msiishi na wake zenu kwa uchungu. Hata we mzee wa kanisa unayenisikia, unayenitazama, kama hauishi salama na mke wako, hujakamilika. Unapiga kelele na Mungu hawezi kuyasikia maombi yako, na Mungu wala hawezi kukutazama. Naomba niseme hivi, vilio vimekuwa vikubwa sana kwenye ndoa. Watu kuachana leo kumekuwa kawaida, na wachungaji wengi wamekuwa wakihalalisha ndoa zilizo feki. Utasikia mtu aliacha mke amekuja kuoa hapa, hajafuatilia akajua kwa nini, na wengi wanakuja wamejitambulisha kama hajawahi kuoa. Naomba nikwambie, kuna binti mmoja alikuwepo pale Mbeya. Yule binti akamwona mwanaume mmoja amekuja pale kanisani, amevaa vizuri, akafika akamwambia mchungaji, mimi sijawahi kuoa, nataka kuoa.
Mchungaji huyo akaamua kuhalalisha ile ndoa. Baada ya kuhalalisha hiyo ndoa, maisha yakaendelea. Siku si nyingi, kumbe bwana yule alimwacha mwanamke Songea, akatoka Songea. Mwanamke aliposikia kwamba huyu bwana ameoa, akaja moja kwa moja na watoto wake yule bwana. Akafika pale akasema, mchungaji, nimesikia kwamba umemfunganisha mume wangu na mwanamke mwingine, ameanza ndoa nyingine. Hapana, mimi ndo mke wake. Mchungaji akatekema, anashangaa kuangalia watoto wanafanana na yule baba. Mchungaji atafanya nini? Ameunganisha tayari ndoa. Lazima tukae chini tutafakari. Kumekuwa na uharibifu mkubwa sana kwa kanisa. Uharibifu huu uliotokea ni kwenye ndoa. Ndoa zimekuwa nyingi ni feki. Watu wengi wamekuja makanisani, nyumbani hamna maelewano. Kanisa halipokei baraka za Mungu kwa sababu ya uharibifu wa ndoa. Watu wengi wanaishi pamoja, anaishi mke na mume, lakini ndani wameachana. Leo hii kuna siri kubwa sana. Unakuta mwanamke na mwanaume wanaishi kila mtu chumba chake. Wewe mzee unayenitazama na wewe mwingine, wewe ni mtumishi, naomba nisikie. Ukiendelea kufanya hivyo, wewe sio mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Ibilisi halisia. Naomba nikutahadharishe, kama unafanya hivyo acha. Walimuuliza Yesu Mafarisayo, na Mafarisayo walikuwa wanajua kabisa kumwacha mke si halali, lakini walienda kumjaribu Yesu, wakasema, je, ni halali? Yesu akawauliza, Musa aliwaandikia nini? Wakasema alitupa ruhusa ya kuandikia hati ya talaka na kumwacha. Akasema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Watu leo kuna kuachana kwa aina mbili. Watu wameachana kama kuachana, mwingine yuko kule, mwingine yuko huku. Lakini kuna kuachana, watu wanaishi nyumba moja, lakini mahusiano na mawasiliano ndani ya nyumba yamevunjika, hayapo. Lakini wakifika kanisani wanasema Bwana asifiwe. Wakifika kanisani wanaonekana ni wanyenyekevu, na wengine wanakaa viti vya mbele. Ole wako, hukumu ya Mungu inakuja. Umemwacha mke wako, usifikie utaiona mbingu. Mbingu hautaiona kwa sababu umeamua kumwacha mke wako, na Mungu amesema si halali. Ni Mungu, sio mchungaji. Mungu anasema si halali kumwacha mke wako, na kama umejidanganya umemwacha mke wako, umeoa mwingine, wewe ni mzinzi. Yesu akawaambia, lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu haikuwa hivi. Mungu alimuumba mke na mume, hawa watu wakawa mwili mmoja, sio wawili tena, ni mwili mmoja. Na akasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Wanadamu wengi leo wanatenganisha ndoa. Ndoa ni mpango wa Mungu, ndoa ni kusudi la Mungu. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Nataka nikwambie, wewe uliyemwacha mke wako umeoa mtu mwingine, umeoa mke mwingine, wewe ni mzinzi. Na wewe uliyeolewa na aliyeacha mke, wote mmefanyika kuwa wazinzi. Na wewe uliyeachika ukaenda kuolewa na mume mwingine, wewe ni mzinzi, na huyu aliyekuoa naye ni mzinzi. Kubali kubadilika sasa, kubali kugeuka. Yesu aitakase na kuiponya ndoa yako, hapo mtaiona mbingu. Hapo mimi nitaiona mbingu nikikaa salama na mke wangu. Kwa hiyo watu wengi walihalalisha ndoa kuachana, lakini sio mpango wa Mungu ndoa ivunjike. Kuvunjika kwa ndoa ni mpango wa Ibilisi. Kama umeachana na mke wako, rudi upya, katengeneze sasa. Tengeneza na mke wako, utaiona mbingu. Lakini ukimwacha mke wako, mbingu hutaiona. Kwa kusema haya, naomba nikwambie, tengeneza na Mungu wako, mke wako huyu usimwache. Na kama mnaishi kwenye nyumba moja, hamna mahusiano, maelewano, rudi katengeneze, utaiona mbingu. Mungu anachukia sana kuachana. Mungu anachukia sana. Kasome kitabu cha Malaki sura ile ya 2 na ule mstari wa 15. Anasema ukimtendea mke wako mambo ya hiana, Mungu anachukia. Anachukia. Mungu anachukia kuachana. Kasome, utasikia Mungu anachokisema pale. Naomba ukatengeneze na Mungu. Rudi kwa mke wako, ishi na mke wako vizuri. Mpende mke wako, mheshimu, mpende. Mungu amesema tuwapende wake zetu, tuwaheshimu.
Ndipo Mungu atakapothibitika kwenye maisha yetu. Kwa kusema haya, naomba niishie hapa, niseme ukatengeneze na Mungu. Hebu naomba niseme, kama uliweza kuachana na mke wako, naomba utubu kwenye sala hii. Funika macho yako, sema: Ee Bwana Yesu, nilikuwa nimetengana na mke wangu, nilikuwa nimetengana na mme wangu, nilimwacha mke wangu kwa makusudi na kwa hila, nilimwacha mme wangu kwa makusudi na kwa hila. Ninaomba Yesu nisamehe, ninaomba Yesu, ninatengeneza, ninarudi kwa mke wangu, ninarudi kwa mme wangu. Tangu leo Bwana unisafishe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba unisamehe katika kila nililolifanya, katika kila nililolitenda. Yesu, ninaomba unisamehe, ninatengeneza leo. Bwana unisamehe, ninaomba unisamehe na kuniosha kwa damu yako. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Yesu, ninaomba uwasamehe watu hawa, wasamehe juu ya dhambi hii ya kuachana, maana wewe Mungu unakuchukia kuachana. Yesu, wasamehe, wamekubali kurudi, wamekubali kutengeneza. Ninaomba Bwana uwasamehe katika Yesu Kristo Bwana wetu wa uliye mwema. Ninaomba ufute majina yao kwenye kitabu cha hukumu, ninaomba uandike majina yao kwenye kitabu cha uzima. Asante e Bwana Yesu, katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba haya na kuamini, amen. Basi niseme kwa haya machache, kubali kurudi kwa mume wako, Yesu atakusamehe na Yesu atakupokea katika ufalme wake. Amen. Ubarikiwe na Bwana.